Inapendwa? Tabia yako inafurahiwa? Tabia yako inaleta tija? Au anasema jamani, amekuja wewe, kaeni chonjo, simu zenu hizo, simu zenu hizo. Ina maana wewe tabia yako ina miale isiyo ya ushindi. Yaani wewe ukiwepo sehemu simu za watu zinapoteaga kiajabu ajabu. Ina maana wewe social hauko sawa sawa, wewe utakuwa unaumwa akili. Kwa nini unaiba vitu vya watu? Kwa nini unapoteza vitu vya watu? Una tabia ya kuombaga msamaha ukikosea? Unajua hayo ndo matatizo yenyewe tunayozungumza. Hizi ndo changamoto zenyewe za akili hizi. Kwa sababu ukijua umekosea lazima uombe msamaha. Sio unapotezea tu, unavunga tu, unaona kakausha. Eti zamani tulikuwa tunaambiwa eti ukiharibu kitu nyumbani unafanya hivi, mnakumbuka? Eti ili mshua akija asahau. Wewe bwana lazima uende kwa baba umwambie bwana, mimi leo nimeharibu baskeli yako, kwa hiyo kama unanichapa poa, kama unaniachia fresh babangu, lakini nisamehe. Huo si ndio utaratibu? Si hata kwa Biblia tunaambia tukiendee kiti cha enzi kwa nini? Wewe kwa nini ukikosea kwa baba yako uendi kwa ujasiri bwana baba? Unampokea vizuri, unamwandalia kila kitu, unamvua viatu, unamuosha miguu nini? Wewe bwana baba, leo kuna kitu nataka nikwambie. Kitu gani? Bwana leo mimi nilikuwa na michezo mingi, mtoto wako si unajua mimi michezo mingi. Nimevunja spoku za baskeli yako. Unajua baba yeye mwenyewe tu atacheka. Sasa ikawaje? Anaweza akakukasirikia. Hii sasa ndo nimejileta, ndo unipige au niache, ila mimi ndo mwanao nimekuja. Hakunaga mzazi ambaye atakukataa. Ila unakausha. Mzee anashangaa mbona kuna vitu vyake havionekani, tai zake hazionekani, peni zake hazionekani, kiatu mara kimebaki kimoja, soksi unavaa paka vya babako hujamwambia kama umevaa soksi zake. Wewe unaona hiyo ni tabia ya kawaida. Usiposaidiwa wewe utakuja kuugua mambo mengi sana huko duniani na hakuna atakaye kutaka.